Katika Kumbukumbu ya Taurati, Deuteronomy 28:47 inasema hivi katika mstari wa nasoma 20 na mstari wa 47 na 48 ambayo inasema hivi: kwa hiyo utawatumikia adui zako. Narudia, nimekuja 48 lakini 47 nilitaka. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakao waleta Bwana juu yako kwa njaa na kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kogwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Hivyo twaweza kuona kwamba tusipomtumikia Mungu, wale ambaye wanakataa kumtumikia Mungu hawana salama. Na ndio mahali tumefika sasa. Ndio walikuwa wakiona wengine sababu wana pesa, walikuwa wakiona salama ni sababu wakifikiria ati kwamba nina pesa, ninaenda kwenda hospitali ya pesa nyingi, ninaweza kwenda kupanda ndege niende nchi nyingine, ninaweza kufanya hii sababu ya pesa. Lakini kumtumikia Mungu, tumesema katika Psalms 191:91, all things serves God. Vitu vyote vyamtumikia Mungu. Ikiwa tutamtumikia Mungu, vitu vyote vitatumikia. Yeye atatuondolea magonjwa, yeye atatusamehe dhambi zetu, yeye ataona tuna faida kwake. Tumesema juu ya mzabibu. Mzabibu kama wakati unazaa vizuri, Mungu amesema ati kwamba atauprune ili kila tawi hilo ambalo linazaa vizuri lizidi kuzaa vizuri. Hivyo Bwana atatujali kwamba hatutakuwa na mahitaji ambayo yatatushinda, kwa kuwa Bwana atakuwa pamoja nasi. Ikiwa Yesu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake, anasema mstari wa 7 Yohana 15, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kile hapa kinahitajika, we should serve God. Tuamue kumtumikia Mungu, na tukiamua kutumikia, vitu vyote vitatutumikia. Nafikisha hapo neno langu, nataka tuombe. Mwokozi wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa tunakutamani na tunatamani nguvu zako. Utuahidi Bwana, tukikutumikia Jehova, hata vitu vyote vitatutumikia. Jehova, hao ambao Jehova wameamua kukutumikia hawataaibika, Mungu wetu, kwa kuwa Mwokozi utawatumia katika kazi yako. Tusaidie Mwokozi, tusaidie Baba wetu. Na kwa ajili ya hasa wakati huu wa coronavirus, tunaomba kwa ajili ya watu wako ambao wanaitwa na jina lako, kuwe na roho ya kulete unyenyekevu na toba, ili watu wako wakitubu na kuacha dhambi zao, Mwokozi, tuweze kupata ahadi zako ulizosema utaiponya nchi yetu, utaponya dunia. Mahali tupo Bwana, hatuna lingine bali tunakutafuta wewe kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya dunia nzima, kwa ajili ya kanisa lako Mwokozi, tunaomba ukatusikie. Jehova, kuna wengine wana shida mbalimbali, ninaomba Bwana utakutana na shida zao. Kuna wengine wanataka kuomba lakini wanashindwa. Jehova, ninawaombea neema ya kuweza kushinda nguvu zote na vizuizi vya kuomba. Ninaomba Jehova, wape watu wako hii neema ya maombi, utupe hii neema ya maombi. Jehova, tunakushukuru, twasema ni asante Yesu, twajua Mwokozi, tunapofanya kazi yako Jehova Bwana mwema, unatupa mahitaji yote. Uliwaambia mitume wako wakati ulimkuta yule mwanamke pale kisimani, wakakuta umeshiba, na ukawaambia wewe umeshiba. Hawakaulizana umeshiba nini? Na ukawaambia nimeshiba sababu nimenena neno la Mungu na nitaleta watu kwa Mungu. Wacha Bwana tushibishwe na neno lako. Wacha mahitaji yetu yaje kwetu. Wacha Jehova vitu vyote Kwa kuwa tunataka sana tuwe watumishi wako. Utusaidie Mwokozi, saidia washirika wetu, saidia Wakristo popote walipo, saidia kanisa lako Mwokozi. Tunaomba kwa ajili ya hayo yote tuliyoyataja, tunaomba kwa ajili ya familia, kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya generation zinazokuja, kwa ajili ya ministry hii Jehova, tunaomba kwa ajili ya financial breakthrough Jehova kwa watu wako, kwa ajili ya mataifa hasa wakati huu wa coronavirus, kwa ajili ya nchi yetu, Mwokozi wetu, kwa ajili ya viongozi wetu wanaotuongoza, kwa ajili ya polisi wetu ambaye wanatulinda usiku, hasa wakati huu kuna kavyu. Tunaomba mkombozi wetu na Mungu wetu, tusaidie hata kwa kujitoa, kwa kupeana Jehova, kile ambacho tuko nacho wakati huu kuna kavyu, wakati huu watu watakuwa na shida, tuweze kusaidiana moja na mwingine. Tunakushukuru Mwokozi, tukiamini uko pamoja nasi na utatusaidia. Ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen.